Lakini mi nilikuwa afadhali juu sasa nilikuwa na perform poa my exam, so siwezi fukuzwa juu pia inaweza affect nini, mean score ya shule.
Eh, shule, eh. Mean score ya shule. Alafu kuna sasa
Sasa kuna wale wenye wewe ni mtundu lakini pia unavuta mean score chini.
Wengi mnamjua Bwana Edwin Sifuna kama mwanasiasa shupavu kabisa, lakini kuna mengi ambayo labda hamyajui na ni muhimu sana nyinyi kama wafuasi wake kuyajua. Hivi majuzi amefanyiwa pale interview pale afisini mwake na tukaweza kujua mengi zaidi ya yale ambayo mnayajua. Nimekuandalia kipande cha video hapa ukitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Tuanze na jina Sifuna, inamaanisha nini?
So unajua kama sasa ukiangalia huko nje kuna mvua. So wakati wa ni watu walikuwa time ya kuvuna, yani walizaliwa time yenye kuna Kuna mavuno sasa ndio kina sisi.
Kuna mavuno. Oh, okay. Ulikuwa what type of a student shule?
Ai, ule wa kiburi bana, yani nilikuwa napitia tu na Mungu Mungu tu.
Uongo.
Eh, unajua mi nilipita.
Ulipita? Ama ulipita tu ukaenda home?
Singekuwa hapa. Nilipita tena poa sana lakini unajua shule yani ni kitu unavumilia tu.
Eh.
Kama tungepewa choice watu wengi hatungepitia hiyo maisha kwa sababu kama okay, primary at least nilikuwa naishi home, sikuenda boarding kama watu wengine.
Ukweli, mimi hata mimi.
Lakini high school, hey, high school bana, kwanza ungeniona nilikuwa half my height nikimaliza form 4.
Eh. Really?
Nilikuwa stunted. Unajua stunted juu ya hiyo food ilikuwa mbaya, hata sikuwa nakula. Eh? Alafu nilikuwa mgonjwa all the time. Unajua Kakamega huko kuna baridi nini.
Eh.
Ah.
So ulikuwa ule student wa special, sijui special food, maji moto.
So hakuna wangenipea. Hiyo ugali madondo walikuwa wanatulazimisha tukule tu, lakini bana ilikuwa inanipea heartburn nini.
Mlikuwa mnaweka mafuta taa?
Alafu sasa sijui kulikuwa na hiyo rumour. Lakini sijui kwa inasaidia ni juu pia mimi hata hiyo vitu nilikuwa sijaanza. Unajua nilikuwa hiyo pande nilikuwa mnaive sana.
Oh. Eh. Ushai strike, ushaianzisha strike kama ushaikuwa among watu wenye wanafanya strike?
Kwa high school kuna vitu tulifanya lakini sidhani kama ni strike.
Ehe. Ehe.
Eh, ilikuwa tu the worst tulifanya, kulikuwa na piri fulani hapo.
Example, ile the worst ulifanya ukasema eh.
Sijui kama nafaa kusema hii story lakini kulikuwa na piri fulani hapo tuli arrange asalimiwe.
Sema ala, kwani sasa ni mkubwa?
Unajua kusalimiwa haikuanza juzi. Eh, sasa alikuwa amelala.
Ukweli.
Kuna venye tuliorganize akaoshwa na shonde kitu kama hiyo.
Kai.
Eh, I'm telling you.
Uongo.
Tulikujiwa asubuhi, unajua sasa high school hizo choo za high school zilikuanga accessible, unaweza chota tu.
Kai.
Unaweza chota.
Hapana.
I'm telling you.
And now here you are.
Sasa huyu jamaa bana, asubuhi venye ililipuka hiyo story. Sasa nilikujiwa kwanza, mimi nilikujiwa kwa sababu ya tulikuwanga wale watu wanaitwa usual suspects. Kukitokea na noma shule, kuna watu tulikuwa tunaanza na sisi.
Yeah.
Eh, wazee watuleteni tu hao, amongst them watatuambia ukweli. Mimi nilikujiwa, alafu sasa nikifika kwa ofisi ya depa. Mi nikaulizwa mmeniita nini? Mi I don't know anything about it. Wakaangalia viatu zangu. Unajua sasa hiyo times kwanga na brush viatu. Wakasema, "These are the shoes that were used to scoop.
This is the one. Scoop ni strong.
Ingia chini kwanza kijana, kabla uongee unapigwa zako six of the best." Lakini mi nilikuwa afadhali juu sasa nilikuwa na perform poa my exam, so siwezi fukuzwa juu pia inaweza affect nini, mean score ya shule.
Eh, shule, eh. Mean score ya shule. Alafu kuna sasa tulikuwa
Sasa kuna wale wenye wewe ni mtundu lakini pia unavuta mean score chini. Wewe alikuwa anafika kwa mlango anapewa hiyo nini suspension kwa mlango.
eh, wenda.
Just go, we don't want to hear anything from you.
Tutadeal baadaye.
So at least ilikuwa inani save vitu zingine eh.
Okay.
Alafu
Yeah, I think wenye wote walikuwa wabaya shule sasa wako successful.
mi nilikuwa na rule moja tu juu na yeye home ilikuwa worse than shule.
Eh, wazazi.
Juu mbuyu yangu baze, mbuyu yangu alikuwa anaweza kukuvunja tena naanza kukupigia kwa stage ya matatu.
Guy.
So nilikuwa na rule moja tu high school. Waniue tu, waniue tu kwa shule, alafu wamuite achukue mwili juu sasa mimi huwezi nisuspend.
Why? Isifike home. Walai.
Nisuspendiwe. Eh, ningeuliwa.
Hata mimi nilikuwa nakata ifike mzazi. Unajua mamangu alikuwa karao, so nilikuwa navaliwa mbaya.
Ningeuliwa. But hao walimu walikuwa wamenielewa. Alafu unajua kuna kitu moja tena tulilearn mapema.
Eh.
For as long as unaweza fikia prince umuexplainie, unaweza muingiza box.
Eh.
Hapo ndo nilianza kujifunza wenye kuingiza watu box.
Alikuwa anawasikiza. Kumweka kwa mfuko wa.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.